Bwana, behind the camera I go by the introduce it today like this, lakini nikwambia behind the camera yuko Jeez, we got to start it. Bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV, ni maana uko fresh kabisa, uko poa kabisa. Bwana, hii ni Bona Story na mimi naitwa Twitch Jeff Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia mitandao yangu ya kijamii. Sasa katika Bona Story leo, story ambayo ninayo inamhusisha mwanadada Zari pamoja na Uncle Shamte. Unajua amefanya nini hao watu wawili? Let's go to the funny clip of the day and then we're coming back to start the story. Kama tunavyomjua Uncle Shamte ni stepfather wa Diamond Platnumz, yani inamaanisha ni baba wa kambo wa mtu mzima Diamond Platnumz, na ni maanisha vipi kwamba ni mpenzi wake ambaye Mama Dangote. Sasa unapomleta Zari kati yao hapa, inamaanisha Zari anakuwa yupo na wakwe zake. Sasa kitu kizuri tu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Uncle Shamte kuonekana ukaribu huu umezidi kuwa mkubwa sana baina ya Uncle Shamte pamoja na mwanadada Zari, inamaanisha mtu na mkwe wake hapa. Baada ya juzi kati hapa mtu mzima Uncle Shamte kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha mjukuu wake ambaye anajulikana kwa jina la Tiffah, mtoto wa kwanza Diamond Platnumz huyu, alimposti kupitia page yake, lakini baada ya kumposti tunajua kuna ile sehemu ya kuandika caption, lakini Uncle Shamte yeye hakuandika caption yoyote, zaidi aliweka tu ki alama fulani au kipicha fulani kama cha zabibu fulani hivi, alikuwa anamaanisha kwa maana yake. Lakini kitu kizuri, mwanadada Zari ambaye ni mama mzazi wa Tiffah akaja pale chini kwenye page ya mkwe wake ambaye ni Uncle Shamte, baada ya kuiona hiyo post ambayo alikuwa amepostiwa mtoto wake Tiffah, aka comment akaandika the one and only, the one and only, au sio? Baada ya kuandika hiyo mwanadada Zari akaja Uncle Shamte chini pia naye akacomment kwa kuanza kumtag Zari the Boss Lady, akaandika Mama T, mke huyu namfuata mwenyewe. Sasa unaweza ukaona hapo ni kitu kizuri zaidi au ukaribu mzuri zaidi ambao unaendelea baina ya mwanadada Zari pamoja na upande wake wa ukweni huku. Na tunakumbuka kwamba baina ya Zari pamoja na mtu mzima Diamond kwa sasa hivi kama hawapo kwenye ukaribu wa mahusiano ya kimapenzi, lakini kitu ambacho kipo ni ukaribu tu baina ya wazazi. Yani inamaanisha tunajua mwanadada Zari ameshaweza kupata watoto wawili na mtu mzima Diamond. Kwa hiyo ukaribu wao ambao upo hapa sasa hivi ni wa wazazi, lakini baada ya muda sana watu kutengana, watu wana wish hii couple irudi tena, ha? Na kuanza kuona siku hizi Diamond akiposti picha za wanae, videos, na mwanadada Zari pia kusupport hivyo vitu, watoto wake mwenyewe Diamond ambapo wapo South Africa wanaonekana wakicheza hizi videos za quarantine na vitu kama hivyo. Lakini finally mwanadada Zari kaja kucomment kwenye page ya baba mkwe ambaye ni stepfather wa Diamond Platnumz. Sasa unaweza kuona ni kitu kizuri na ukaribu unazidi kuwa mkubwa. Tutegemee labda kuona mahusiano yakirudi. Wewe unahisi kuna kitu gani ambacho kinaenda kuendelea au una wish kitokee? Unaweza ku drop chini comment yako, lakini kwa siku ya leo nadhani nimemaliza na hivyo baina ya Zari pamoja na ukweni huko. Mambo yananoga, mambo kama yanarudi hivi. Yana sita sita yanarudi hivi. Bwana, cha kufanya mwanangu, usiende popote. Hii ni BonaTV na hii ni Bona Story.